Ni aje wa Kenya. Leo nataka niwaexplainie wivu ni nini. Eh? Wakati mimi na expose hapa watu wajinga wezi kama Chief Bernard, mnasema ni wivu uko nayo. Wacha nikuexplainie wivu ni nini. And I want to use this issue of Oga Obinna. If you don't know, Oga Obinna ametoa barua officially saying that hatawahi saidia mtu tena kibinafsi on personal level, especially strangers wenye mmekuwa mkimuapproach inbox anaona, this one is worth, this one is not worth.
Yani the world is so cooked mpaka siku hizi hata huwezi tenda wema na uende zako. Unatenda wema, unaenda zako, wanakufuata huko zako, wanakurudisha hapa, wanakutandika maviboko. Na hata wenye unatendea wema pia kuna venye wanataka watendee hiyo wema. Ukitenda wema venye unataka kutendea wema waitaki because wanaitaka venye wanaitaka. Ah, wacha ikae. Ah, saizi kila mtu sasa acheze kwa mlango wa mama yao. Wacha wema ibaki tu ni sepetu. Yeah.
Or this one, let me help here, let me help where I can. Kumekuwa na stupid boy pale, ungrateful.
Sasa hizi Obinna anataka kuniingiza Illuminati na mimi nimekataa. Obinna anataka kuniingiza Illuminati na mimi nimekataa. Kayole, Mr. Asko, thank you for the gift. Sasa mtu akikataa kuingia Illuminati amekosea mtu wapi? Mimi hizo vitu zote alikuwa anaongea, mimi sijai respond. Kwa nini? Kwa sababu because of many becauses. Na leo nimeamua tu kuwafungulia roho. Watu wanatakanga kutumia watu, na kama yuko ready kutumika kwa hii life, usi mind. Ndio sasa mimi kukata kutumika. Obinna nilisikia akisema maybe stupid boy will talk about it. Wewe ukiwa mahali alafu uone 1 million imetumwa usaidiwe, alafu hao watu wako na 1 million wanakuambia trust the process, ngojea kidogo. Sasa hapo mahali wewe utasaidikaje? Eh? Wewe utasaidikaje? Umeambiwa trust the process na 1 million yako iko kwa akaunti ya mtu, alafu anasema tutamshughulikia video moja kama mtu ana haja na wewe.
Ako huku. Kumekuwa na manzi ya Facebook hapo.
Mulianza kutesa sana na Obinna, mulitesa sana ile time. What really happened, demo wa Facebook pale what really happened?
I don't know what happened.
Because that was a very nice combination. Ah, we wacha bwana.
Serious.
Haukuambiwa?
Ai, wapi? Sikuambiwa. Yeah.
So uliambiwa tu usikuje.
No, ilienda tu silent.
Ye pia amesaidika kivyake. A little kind of ungrateful but alisaidika, ameondokea. Kumlikuwa na huyo Nyalego, is it Nyarlego or what? The lady that came after manzi ya Facebook. Though makosa ilifanyika but at least bado anajisukuma. Kumekuwa na Shalkido amekuja. Shalkido amekuja ameomba usaidizi, Oga Obinna tena na roho yake, hey, we come bro. We unaniletea crowd, mimi nakusaidia pale naweza, tunasaidiana, watu wanasonga. Mumeongea mavitu hapa mpaka kuna mtu nimesikia ati at wash bins. Anaita Oga Obinna wash bins. Amemtoa kafara, amemtoa kafara wash bins, amemtoa kafara ule kijana. Accidents do happen on daily basis, my brother. They do happen on daily basis. So Oga Obinna anakuanga amekaa kwa barabara, tu. Buf. Hiyo ni kafara yangu, tu. Unaona ile gari yake 666E. Ay, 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 ay. Huyu ametolewa kafara. Si unaona aliwekea watu mafuta? Mpaka nimeona mjinga mwingine anakuja na matheory zingine hata as make sense. Ona, alimwekea mafuta 6 6 sijui 636. Alafu gari ya Oga Obinna ni 666E. Alafu huyu kijana aligongwa na gari sijui kidogo tuambie aligongwa na gari 6 na dakika 66. Nyi bloggers mnakosea. Na Oga Obinna unafaa kujua hivi. Wakati mwingine ukipigwa mawe, si tunapigwa mawe juu ni mbaya. Unapigwa mawe juu kuna watu wanasikia vibaya sana, wengine wakisaidika. Huyo msanii ni msanii mwenye alikuwa amesahaulika. Wewe umemleta kwa limelight, ameanza kupata gigs. Tu bloggers cheap cheap hivi lazima tulipwe tukuingilie. Ndio sasa wale watu wasipate help. So as you withdraw this help, I really agree with you. Yes, sometime I understand why the rich people will even never stop a car to help a poor man who is being rained on. This is because of this behavior. Watu wako na wivu mbaya. Hiyo ndio inaitwa roho chafu. That is now wivu. Wewe unaona watu wakisaidiwa, unaona vibaya, unasikia vibaya, unataka wewe Wewe kwenda, wewe ni Illuminati, unatoanga watu kafara. Okay. The last time I remembered mkisema mambo na Illuminati na makafara, inafaa utoe kafara ya mtu unapenda, sio stranger. Who is Shalkido? Sasa nani alimpenda aje beyond kumsaidia kaa tu beshte ama kumsaidia kama yuta anajituma? Oga Obinna alipenda aje Shalkido to this so personal love that anaweza mtoa kafara ikakubalika? Are you getting my point? So Kenyans mko na tabia mbaya. Mtu akifanya vizuri makosa, akifanya makosa bado ni makosa, akijaribu kujirekebisha bado makosa. Sasa hapa Oga Obinna ame withdraw help, sawa? Wale wa Kenya watakuja kulia help, tafadhali nyinyi wenye mnasema anatoanga watu kama kafara, make sure mnatoa ndio watu wasiende kwa Oga Obinna kutolewa kafara, sawa? Make sure wewe una participate sasa. Ka serious. Make sure wewe una stop this kafaration by stepping up and actually offering that help without toring anyone kafara. Una get? It is so unfortunate, it's so uncalled for.
So at the end of the day, Obinna TV Studios imesema hivi: suspension of personal acts of kindness, effective immediately. Oga Obinna has suspended all personal one-on-one assistance to individuals seeking help. This decision follows persistent defamation by online bloggers and social media users who have weaponized acts of kindness for views, likes, and engagement. What began as genuine efforts to uplift those in need has been met with fabricated stories, malicious trolling, and profound ingratitude that seeks to destroy rather than appreciate. Key points. Oga Obinna is not God capable of helping everyone. Number two, obligated to respond to every request for assistance, subject to blackmail, manipulation, or public pressure to give. Responsible for individual life circumstances beyond his voluntary help. Understand this: whatever is destined to happen in someone's life will manifest with or without Oga Obinna's intervention. He is simply an instrument, not the source of anyone's breakthrough or success. What continues? Obinna TV Studios CRS programs ongoing as scheduled. Obinna TV Foundation, the only channel for structured charitable work. Then business interactions, professional engagement remain unaffected. What is suspended? All personal direct assistance to individuals. Response to unsolicited requests for help. One-on-one charitable intervention outside the foundation. Now, response to unsolicited requests for help ni wale watu wenyewe huwa mna get inside za box za watu ma DM. Hata mimi I get them a lot. Oh, niaje Truth Watchdog, niko na mtu msick. Oh bro, mimi ni msick, nilipata accident. Those are what are referred to as unsolicited. Na wengi wenyu kama mjui, most of us kama mimi sasa mi hurefer wase kwa watu kama hawa. Eh, niaje bro, kuna mtu ako na noma hapa, unaweza msaidia. But now this is what has led to, as Kenyans have said. So important distinction. Steve, the individual, retains personal autonomy in his private decisions. This statement addresses the Oga Obinna brand exclusively. Legal notice. Individuals, bloggers, and content creators publishing unwarranted, unverified, or defamatory remarks will face legal action. We have tolerated baseless accusations long enough. Documentation is underway, and accountability will be pursued to the fullest extent of the law. If your hand causes you to stumble, cut it off. It is better for you to enter life maimed than with two hands to go to hell. Okay, Matthew 9:43. And that is the end of the letter. So wazee, hapo ndo tumefika. Make sure na subscribe na hit my notification. Mi kazi yangu ni kukuleta up to speed. Otherwise, thank you so much. See you in the next one.